Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kuna masuala ya vyuo au taasisi nyingine za habari kutokuchukua wanafunzi. Sasa kama nilivyosema, mimi hapa leo nimekuja pia kama kiongozi kwenye sekta ya habari. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa vyombo vyote vya habari nchini kuhakikisha vinachukua wanafunzi na kuwapa nafasi wanafunzi wa vyuo waliosomea taaluma ya habari waweze kufanya mazoezi kwa vitendo, watengenezwe zaidi na waje kuwa wataalamu kwenye sekta yetu ya habari. Hii sasa sio option. Sio option tena. Na kama mlivyosikia, kwa sababu tunayo sheria na tunazo sheria za habari kwenye mambo ya magazeti, kwenye mambo ya redio, kwenye mambo ya TV, tutahakikisha kwenye kuhuisha leseni tunaangalia miongoni mwa mambo mengine ambayo chombo cha habari kimefanya, itabidi utuletee uthibitisho kwamba unachukua wanafunzi kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Hiyo ndio itakuwa moja ya sifa ya kuhuishiwa leseni nyingine. Bila hiyo tutaanza kukabana, tutaanza kubanana na watu wasilalamike. Kwa hiyo haya ni maelekezo. Nafahamu tuna magazeti na majarida zaidi ya 230 ambayo yamesajiliwa nchini. Haya yote kila mmoja akichukua hata wawili watatu, tutakuwa tumesolve tatizo kubwa sana la kuandaa vijana wetu. Nafahamu tunazo redio zaidi ya 185 nchini ambazo zimesajiliwa na zimepewa leseni, zinatangaza aidha kitaifa, kwenye ngazi ya mikoa. Hawa wote wanisikilize vizuri, tumewapa leseni, zina masharti mbalimbali. Sharti mojawapo kubwa linakuja ni hili, kwenye kuhuisha tutaanza kuangalia umechukua wanafunzi wangapi kwa mwaka katika kuwapa vijana nafasi ya kujifunza zaidi. Tunazo television mbalimbali zaidi ya 40 nchini. Hizi zote pia agizo linawahusu kwamba tuwasaidie vijana wetu wanaotoka vyuoni kwenye vyuo mbalimbali kupata nafasi ya kujifunza kwa vitendo.
Tuna wahitimu 178 wa astashahada na astashahada wahitimu 200, jumla yao ikiwa ni wahitimu 378. Kwa wastani wa takwimu hizi, ina maana kuwa kwa muda wa miaka zaidi ya 10 ya uhai wa chuo, ni wazi kuwa chuo kinatoa zaidi ya wahitimu 3500 kwenye tasnia ya uandishi wa habari. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kuwa chuo chetu kina mchango mkubwa kutoa taaluma katika tasnia ya uandishi wa habari na hivyo kuongeza mchango wetu kwenye maendeleo ya nchi yetu. Tunaamini kuwa kuna nguvu kubwa tumeiongeza nchini kwenye eneo la mawasiliano na upashaji wa habari na hivyo kuharakisha maendeleo kwa kuwa na vijana waliojiajiri na wengine kuajiriwa kwenye taasisi za umma na binafsi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.